Mifumo mitatu safu mpya. Yanga tayari imekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kukiimarisha kikosi hicho kinachojiandaa na msimu ujao wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Ligi Kuu Bara na Kombe la FA. Kati ya wachezaji waliomalizana nao kwa asilimia kubwa ni mshambuliaji Mzambia Lazarus Kambole aliyekuwa anacheza Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini ambaye tayari ametangazwa. Wachezaji wanaosubiria utambulisho ni Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso, huku wanaotajwa kuwa tayari wamesaini ni striker Adriano Yano anayetokea Angola na Bernard Morrison anayesubiria mkataba wake umalizike Simba, huku pia kukiwa na mazungumzo kati ya Yanga na winga Simon Msuva anayekipiga Wydad Casablanca ya Morocco. Champion Jumatano linakuletea mifumo mitatu hatari ya washambuliaji hao wakiongozwa na mshambuliaji Mkongomani Fiston Mayele ambaye yupo katika kikosi hicho. Mfumo wa kwanza ni 4-4-2 ambao wenyewe utakuwa hivi: namba 7 ni Simon Msuva, namba 8 ni Aziz Ki, namba 9 Yano na namba 10 ni Mayele, huku 11 akicheza Morrison. Aziz Ki anacheza namba 8 kutokana na umahiri wake wa kucheza nafasi ya kiungo mchezeshaji na mshambuliaji ndani ya wakati tofauti. Mayele anacheza namba 10 kutokana na kontrol yake nzuri aliyokuwa nayo na umahiri mkubwa wa kukokota mpira huku akiwa katika kasi akipeleka mashambulizi kwenye goli la timu pinzani. Mfumo wa 4-5-1 huu unatumia mshambuliaji mmoja pekee, yule mwenye uwezo mkubwa kukaa na mpira kwa ajili ya kuwasubiria wachezaji wenzake waje kushambulia goli. Kutokana na aina hiyo ya mfumo, namba 7 ataanza Msuva, namba 8 Aziz Ki, namba 9 Mayele, namba 10 Kambole na 11 ni Morrison. Mayele anacheza nafasi hiyo, nyuma yake watakuwepo viungo watano wote wenye uwezo wa kukaa na mipira, kutengeneza nafasi na uwezo wa kufunga mabao. Mfumo wa mwisho ni 4-3-1-2 ambao wenyewe wanategemea washambuliaji wawili, nyuma yao akiwemo mmoja mwenye uwezo wa kufunga, ambao utakuwa hivi: namba 7 ni Msuva, namba 8 Fei Toto, namba 9 Yano, namba 10 Aziz Ki, namba 11 Kambole, huku Mayele akisubiria benchi.